Unalala sana, unalala sana, unalala sana.
Hamna, nilikuwa najimwagia maji bwana.
Unapotengeneza future ya kesho, njoo tuongee mdogo wangu. Unapotengeneza future ya kesho usiendekeze usingizi.
Nilikuwa naoga.
Usingizi mimi unajua nimetokea wapi? Mimi nimeamka alfajiri, nimeamka alfajiri ya saa 11. Nimeenda nilienda kumtoa polisi yule Mariam D yule.
Ah, alikuwa polisi?
Mariam D yule si anapenda sana kupigana. Unajua Mariamu mzuri.
Ah.
Mariamu mzuri, ana kaumbo kake kazuri kadogodogo. Mariamu hajijui kama yeye ni mzuri, ila anapenda kupigana ba, anapenda kupigana ba. Nimetoka kumtoa Chang'ombe. Alikuwa anaenda Segerea.
Ah, sasa yule si siku yake anaotembea nayo ndo matatizo?
Mbona wenzio wastaarabu, wenzio wao kumuona Amina Savoy anapigana?
Hamna.
Sasa kwa nini anakuwa yeye kila siku?
Ah, basi anazingua bwana.
Ah, Mariamu anapenda ugomvi na ukiangalia kisura chake akija kake ugomvi ugomvi, ila we mkorofi yule. Achana na hiyo. Hapa nilikuwa nasemaje? Bwana, nimekutana na Ima Gembe.
Eh.
Gembe amesema kwanza amenipa mimi malalamiko. Jose sijajua kaongea naye nini. Unajua Kevo, haya maisha yalivyo, riziki matasha.
Ah, kabisa.
Unanielewa?
Yeah.
Yule anapotoa riziki analetea mimi, mimi nawaletea nyinyi. Hata kama tunakosana kwenye kubageni, sio likachukuliwa jukumu la kwenda kusemwa mimi, hiyo nakuwa mnaniharibia.
Ah, yani je ndo
Yaani ni bora tuseme tu bwana tulishindwana, mtu anabaki hapo hapo dailema. Lakini ukishaanza kusema ujue Nanga anafanya hivi, Nanga anafanya hivi, naonekana mimi mbaya. Kwa sababu mfano kama wewe ile mara ya mwisho mimi sijajua umempaniki kitu gani, lakini kiuhalisia haya yule mama wa chakula anakudai mpaka leo.
uko. Eh. Ah, yani sio kwamba nilipaniki Nanga.
Ah, wewe ulipaniki, yani ulipaniki kiasi kwamba kama ingekuwa uwezo wako ulikuwa unataka unipige mimi makofi.
Okay.
Yaani ndio kilichotokea.
Ah, mimi siwezi kukupiga bwana.
Lakini kiuhalisia yule mama hela yake alikuwa anadai na ni muda mrefu, akaamua kukata mpaka leo kelele hamna. Wewe mwenyewe ujisikie amani, unakaa huru.
Ndio hivyo bwana, madeni nao sa nyingine napo ukipata hela hivi kulipa deni unaona mzito kweli yani.
Wewe umekunywa chai?
Ah, chai sijanywa bado. Mimi sinakwambia nimetoka kulala, nimeoga hapo ndo nimetoka hapa. Yaani wewe ulivyokuja mimi ndo nimeamka.
Kwa yani ndio ulikuwa bado hujaamka na hata uhakika wa chai sidhani kama ulikuwepo.
Sina hapo wenyewe leo nipo alolo kabisa yani.
Ah,
Ndo nataka niangalie hapa niende pale kwa mama nani pale nikakope hata chai.
sawa basi sikiliza. Umeona? Acha maisha ya kukopa. Unajua tunatakiwa tukope kwa sababu ya maendeleo ya maisha yetu, lakini sio tukope kwa sababu ya kula. Usikope pesa ili ule, usikope pesa kufanya shughuli, usikope pesa kuwaonyeshea watu, usikope pesa ukatunze hiyo pesa irudi. Kopa pesa, wekeza kwenye biashara yako ambayo unaifahamu na unaifanya, sio mpya, sio mpya.
Ah.
Yaani unaenda kukopa pesa ikiwa una biashara unaifanya, unaifahamu, kwa hiyo unakuja kuiongezea. Kwa hiyo ule mzunguko wake unarudisha marejesho. Sasa unaijua biashara yako afu ni ya muda mrefu, kwa hiyo umeenda kama umeibusti. Achana nayo bwana,
Ah, lakini hata hivyo si maandazi mawili tu na maharage Nanga.
achana. Unatakiwa ule vizuri, unatakiwa ule vizuri, unatakiwa au umesikia, kama inawezekana tukale pale kwa mjeshi.
Si 500 si hiyo buku. Ah, siendi. We siendi Nanga.
Nisikilize sasa, nisikilize.
We niambie kilichokuleta ila kwa mjeshi siendi.
Nisikilize sasa, ndio maana mimi nakuelekeza.
We mjeshi anakopwa bwana. We ah.
Pale ukopi, pale ukopi, yule anaishi leo. Ndo hiyo issue alioniambia Gembe. Yule anaishi anaishi.
Ah.
Na issue yake ni ya 300,000. Issue yake ni ya 300,000.
Gembe mtu wa madili.
Yule anatoa 300,000. Mimi kaniambia Gembe, bwana sikiliza.
Eh.
Bwana nimeongea na mzee hapa na Gembe hataki ganji. Nadhani huyo atakuwa kachukua juu kwa juu.
Ah?
Gembe kasema hataki ganji, hataki ganji yoyote. Kwa hiyo yule mzee mjeshi pale anatoa 300,000. Sasa cha kwanza kabla ya yote ni unafanya ufanye.
Sala kitatu we Nanga ungeacha. Wewe ungeacha.
Wewe nakujua wewe mbabaifu.
Ah, wewe ungeacha. Mimi nafanya hiyo issue, mimi naikimbiza chapo.
Unapiga hiyo.
Mimi nakimbiza chapo na hivi sina hela. Ha.
Kwa hapo mimi nikuuliza au nisikuulize?
300 eh? Mimi nishajua unataka nini. Nishajua unataka nini. Sasa cha kufanya hapa, wewe nitakupigia hata shilingi 30.
Katika 300,000.
Sasa Nanga 30,000 ndogo.
Katika 300,000.
Mimi sina bakiwa na 270 hapa.
Haya, haya, basi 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 basi. Sasa
Mida gani kwanza, saa ngapi anahitaji hiyo kazi?
awe pale muda wote, muda wote, muda wote, kwa sababu yule anachokifanya yule sasa amechukua furniture.
Hata sasa hivi. Nijiandae. Ah.
Yule amechukua furniture hizi, lakini furniture zinatoka jeshini zinakuja nyumbani kwake pale.
Ya nyumbani kwake.
Na si unajua jeshini tena, ukishaorozesha jina umeorozesha.
Wewe ushaniandika.
Mimi nimemwambia kuandike. Nimemwambia kuandike.
Fresh, mimi naenda nakimbiza hiyo mishi haraka chapu tu.
Basi kule. Kwa hiyo pale wewe utaenda kule jeshini kwa sababu yeye hajataka kutumia gari la ofisi.
Eh.
Mimi nikamwambia tu jamaa na gari, wale si wanapenda kufanya kazi na makampuni.
Ana mambo mimi nina gari.
Wale si wanapenda kufanya kazi na makampuni. Ujue nini kambini wafanye kazi kiholela holela.
Sana mimi gari nalitoa.
Nisikilize, si ndo maana mimi niko hapa. Yaani nilichowaambia pale, we gari unalo. Kwa pale wewe unaenda na gari lako kubeba vitu. Kenta lile lako itokae.
Kwa nika nani nikaongea na Keto.
Au siongee naye tayari.
Wewe umeongea naye?
Kitu basi achukua 150.
Ah, kombe yani mjeshi kamlipa fresh.
Yaani katika 270,000 hapo. Sawa, unatoa 150,000 ya gari tu. Gari tu. Kupakia kule wanapakia wanajeshi, kushusha wanashusha wanajeshi. Wewe unakaa pembeni unaweka kishoka.
Kwa hapo 150 ushai nani hapo kwenye gari.
Hiyo si inakuwa ya gari eh.
Saranga songeniambia rafiki yangu ningepata hata gari la punguzo mshikaji wako.
Yaani changamoto unajua hii issue ya jeshini alafu kambini. Lazima gari lenyewe liwe standard. Umenielewa?
Kwa hapo inakuwa shilingi ngapi inabaki hapo?
Hapo sinabaki 120 ndio ya kwako.
Ah, kwa sasa mishi hiyo kweli nifanye kwa 120 na?
Kwani kwa unafikiri unaenda kufanya nini? Yule amenunua furniture jeshini. Wewe unaenda kusimamia. Wanajeshi wanapakiza kwenye gari, wanajeshi wanashusha.
Ah.
Lakini sawa.
Kwa mimi niko pembeni tunasimamia fresh.
Yaani wewe umeona kule mjeshi alivyosema. Kama wewe ndio unaenda kubeba zile. Lakini ukweli jinsi ulivyo, yule si kiongozi, yule meja, kwa lazima wanajeshi watamsaidia bosi wao.
Ah, okay.
Na atachukua vijana watatu kwa ajili ya kuja kushusha.
Ah.
Wewe unaenda na gari lako tu, ila sura imeumbwa na haya.
Kushusha. Eh.
Ule ukweli kabisa, hata wewe mwenyewe fikiria. Fikiria kama mwanaume. Game kweli tunamwacha hivi hivi, hata kama akasema hataki ganja. Ndio tunasema tunamwacha hivi. Sura imeumbwa na haya.
Gembe sikasema hana shida nayo.
Kibinadamu yule ametutafutia dili, kibinadamu anaweza akawa na roho hivi. Yaani kuna kitu kinaweza kawa kimemtachi yule jamaa mpaka anasema hivyo. Mpe 20,000 ile. Chukua laki basi. Fanya mambo yako. Mpe 20,000. Mpe 20,000 unachukua hiyo laki.
Yaani nanga bwana wewe nanga, yani umechambua chambua umechambua mpaka imebaki laki rafiki yangu.
Kevo, unatoka hapa na gari mpaka kambini Lugalo.
Ah.
Unachukua zile furniture, mnarudi hapa. Aya, kuna shida gani?
Basi fresh, mimi nakimbiza hiyo hiyo 100 mimi siachi kwa sababu mimi mwenyewe sina hela. Mimi naikimbiza 100 hiyo chapu.
Basi hiyo haina shida.
Basi acha mimi nijiandae afu nikakimbize.
Basi haina noma, wewe jiandae. Alafu umesikia sasa?
Eh.
Kama hatokupa hiyo laki mjeshi, usinini, usimbuguzi.
Yaani kama hatonipa hiyo laki.
Yaani kama yeye hatokupa hiyo 100,000 iliyobaki, usimbuguzi, mimi ananidai. Kwa mimi na tutajuana. Wewe kapambanie jina lako nilokuandika tu pale kambini.
Ah, nisikilize hebu kwanza hapo umenichanganya. Umesema?
Nakwambiaje?
Eh.
Inawezekana asikupe hiyo laki. Kama hatokupa.
Yeah, jeshi.
Mjeshi asipokupa, mimi ananidai 100,000. Kama asipokupa, mimi najua na wewe tutamalizana vipi, ila wewe kapambanie kwanza jina lako limeandikwa Lugalo pale. Maana unaweza usiende
Ah, nanga siendi. Mimi siendi mwanangu.
Lugalo.
Ah, siendi.
Sawa, sawa.
Mimi siendi.
Watakavyokuja sasa hapo kukufuatilia,
Kwa sababu ujue wewe nanga miausho bwana. Wewe uwezekano umenipa mimi dili 300,000 nzima, umeitoa gari, sijui Gembe, sijui wewe una deni sasa, deni lako wewe mimi ninahusu nini kwa mjeshi?
nisikilize. Nisikilize.
Ah, mimi nakula nini hapa? Si ndio naenda kufanya kazi ya ubuyu?
Nisikie suka za ubuyu.
Ah, mimi sifanyi bwana.
Ndio maana yani hela kukupa anakupa.
Ah.
Ikitokea hajakupa ndio wewe unakuja kuonana na mimi.
Ehe. Wewe una hela gani ya kunilipa mimi?
Mbona nimekupa dili hilo?
Ah, mimi sitaki. Hii dili katoa Gembe sio wewe.
Ishu ya wanajeshi.
Nakwambiaje nanga, hata kama jina langu limeandikwa. Mimi acha
Ishu ya wanajeshi. Wewe Kevi,
mimi acha sifanyi, mimi sifanyi.
wakikuuliza pale jina lako limefikaje?
Watajua wenyewe.
Haya, sawa.
Mimi sifanyi kazi ya
Basi angalia hiyo bleach, toa hiyo.